Karibu mpendwa mtazamaji wa vipindi vyetu vya Ukuhani, Ufalme&Ukuhani. Tunaendelea na kitabu cha yaliyosemwa, kipindi chetu yaliyosemwa yakaachwa. Tuko sehemu ya 14. Wayahudi wakamjibu, tumemleta Yosefu, tutamleta Yosefu, nanyi mleteni Yesu. Lakini Yosefu yuko kwao Arimathea. Askari wakajibu, kama Yosefu yuko Arimathea na Yesu yuko Galilaya, tuliwasikia malaika wakiwaambia wanawake. Wayahudi waliposikia haya waliogopa, wakasema, kama habari hizi zitakuwa dhahiri kwa watu wa mji, maaskari mji mzima watamwamini Yesu. Wakakusanya kiasi kikubwa cha fedha, wakawapa maaskari wawaambie watu, wanafunzi wake walikuja wakamwiba wakiwa wamelala. Na Pilato akisikia habari hizi, tutaongea naye asiwaadhibu. Askari wakachukua pesa wakasambaza uongo walioambiwa na Wayahudi. Lakini kuhani Finehasi, Ada mkuu wa shule na Mlawi jina lake Geusi wakitokea Galilaya kuelekea Yerusalemu, wakamwambia kuhani mkuu aliyekuwa katika sinagogi kusema, tumemwona Yesu mliyemsulubisha akiongea na wanafunzi wake 11 na katikati ya mlima Mzeituni akisema, enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili kwa mataifa yote, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Yeyote atakayeamini na kubatizwa ataokoka. Aliposema mambo haya wanafunzi wake, tulimuona akipaa kwenda mbinguni. Wakuu wa makuhani na wazee na Walawi waliposikia mambo haya, wakawaambia wale watu watatu, mpeni Mungu utukufu, mwape kwamba mambo mnayosema ni ya kweli. Wakajibu, kama Mungu wa baba zetu aishivyo, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, tulisikia Yesu akiongea na wanafunzi wake na tulimuona akipaa kwenda mbinguni. Tunayoyasema ni kweli. Mungu akubariki. Tukutane katika sehemu nyingine ya kipindi chetu. Amen.